Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ebana, kwa wale tu ambao mmekuwa mkitufuatilia hapa HBTV, mimi tunaomba niseme kwanza habari zenu, lakini naamini mko poa mpaka Mwenyezi Mungu amewawezesha labda kupata huu wasaa kutusikiliza hapa sasa hivi. Na leo hapa ofisini kwetu tumepokea ugeni mzito. Mimi napenda kusema ugeni mzito kwa sababu ujue once inatokea kitu, mtu anaamua kufunga safari yake kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kuhakikisha azma yake inafanikiwa, basi huyo mtu anatakiwa atazamwe kwa jicho jingine kabisa la kitofauti. Na tu niwaambie, kama tu bado huja subscribe, fanya hivyo sasa ili tuendelee kuwa pamoja, lakini sio tu kuwa pamoja, kuwa pamoja na kaka yangu hapa pembeni ili tuweze kujua kisa mkasa wote ambao umemkuta mpaka kufikia yeye leo hii tunamuona Dar es Salaam, Tanzania. Kaka, mambo
Mambo poa.
vipi?
Fresh.
Mbona kinyonge ndugu yangu?
Kimtindo tu unajua hali yenyewe hii inasababisha niwe hivi.
E bana, hali ya sijajua ni hali gani, lakini ndo hali yenyewe inasababisha awe hivyo unavyomuona. By the way, tunaomba labda ujitambulishe kwa wadau wetu ambao hawakufahamu, wanakuona sasa hivi, hawajui unaitwa nani, umefanya nini, unatokea wapi.
Yeah, mimi nimezaliwa sehemu moja inaitwa Nyasirori wilaya ya Butiama, ndo nyumbani nikozaliwa, mkoa wa Mara. Ndo nilipozaliwa, nimekulia nimesomea shule ya msingi Nyasirori, na hapo ndo nilipozaliwa na kukulia hadi kusomea hapo. Mkoani Mara, wilaya ya Butiama hapo. Sehemu wanaita Nyasirori ndo nyumbani nilikozaliwa kwa mzee wangu mimi. Kwa majina yangu ninaitwa Benjamin Jumanne, ila wananiita Beni aka Swira. Yeah.
Hiyo Swira ya nini?
Swira nimeitwa tuna watu wangu kwa ajili ya mziki. So wakaanza kuniita Swira. Swira ni nyoka, anasemekana kwamba ni nyoka mkali, ni ambaye yuko kule porini.
Oh my God, mimi naogopa. Unaweza ukashangaa hapa amekukwida kumbe ni ehe, jamani mbona nyoka eh.
Ni nyoka ambaye anasadika kwamba yuko kule, kwamba akikuuma tu tayari yani wewe habari zako zimeishia hapo hapo. Ndo kwa sababu hiyo kupitia mimi sa mziki kwa nikiwa niko mtaani, wakaamua kuniita Swira huko nyumbani huko Butiama huko. Vijana wakaamua kuniita Swira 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 kwa sababu wakaamini kwamba siku nikipata nafasi ya kutoka kwa kimziki naweza nikawa hatari sana kama huyo nyoka.
Honestly, linapokuja swala la talent, passion ya mtu, basi unaweza ukafanya kitu chochote kile. Kwa mfano kujiita tu pia majina hayo, mimi naweza nikasema ni majina ya ajabu. Ujue jina kama hivyo nyoka mkali, alafu anakwambia akikung'ata habari yako ndo imeishia hapo. Ni kwa namna gani mtu anajiona ya kwamba yes, mimi naweza, nina talent, nina kila kitu, passion yangu ni hii na lazima nifike. Sasa kabla hatujafika kwenye hiyo passion yako au talent yako ya music, mimi naomba nijue labda huku kufanya hizi mambo mpaka watu wakaamua kusema sasa huyu ni Swira, ilikuwaje?
Mimi nimeanza masuala ya mziki kwanza nikiwa mtoto mdogo. Nakumbuka nilikuwa shule mwaka 2007 ndo nimeanza hizo habari. Kwa nilikuwa naimba zile shuleni, naimba imba naimba imba. Baadaye nilipomaliza shule darasa la 7, mzee wangu mimi akaniuliza kwamba unataka nini? Nikamwambia mimi sitaki kitu chochote, nataka mziki tu. Mwaka 2010 ilikuwa mwaka 2010, nikamwambia kwamba sitaki kitu chochote, nataka mziki tu. Kwa ule mtaani nikaanza kuimba, nikaimba, imba imba mtaani, ndo akaamua watu kuniwekea hilo jina.
Hebu subiri kwanza. Oh, unajua kuna ile moja niliona pale, yo dad, mi sitaki kusoma. Tukaambiwa hutaki kusoma utaenda shule wewe, subiri nikufuate. Si unajua zile, lakini wazungu wenzetu, mimi nataka kujua pia kwa mzazi au babake Beni alivyoambiwa na mwanaye kwamba mimi sitaki muziki, alireact vipi au alipokeaje haya ambayo anayaongea sasa hivi Beni? Once, I mean, wakati unamwambia baba ya kwamba mimi sitaki shule nataka muziki, ni kitu gani alikwambia?
Mimi mzee wangu anapenda mziki sana. So alinisapoti kiasi fulani, alinisapoti Kwa hali yake ambayo aliyokuwa nayo alijitahidi sana kunisupport, lakini sema haikufika sehemu kwa sababu nguvu hamna. So, lakini alionyesha support na anapenda sana muziki, kwa hiyo hakuchukulia kitu kingine, alichukulia kawaida na aliamini kwamba yuko siku nitafika sehemu fulani. Yeah.
Labda ni jambo gani ambalo baba alikuwa anapenda sana kukwambia, ukiacha labda pesa alizokuwa anatoa ndogo ndogo au kitu kingine kile, like labda kufanya hivi vile, kuandika, kufanyeje, kukuimbia, ambacho alikuwa anapenda sana kukuambia kwamba ukaona hiki sasa kinanipa nguvu ya kufanya muziki mimi?
Baba mimi kitu ambacho ananiambia na huwa ananiambia kwamba heshima tu, kwamba hata kama ni nataka kufanya kitu fulani, lakini heshima kwa wakubwa na wadogo. Kwa ndo kitu ambacho aliniambia, japo umechagua hiyo kazi siwezi kukupinga kuifanya, lakini kinachotakiwa kikubwa tu heshima, yani waheshimu watu wote. Ndo kitu ambacho ananisihi, huwa ananisihi kila ni juhudi kujituma kwenye kazi na nisichague kazi, lakini na heshima tu, ndo vitu ambavyo huwa ananiambia sana, haniambii kitu kingine tofauti na hicho tu.
Ukiacha muziki, labda ni kitu gani ambacho ulikuwa unapenda sana kukifanya before?
Yani mimi kuacha mziki, kitu ambacho kingine ambacho nilikuwa nataka kukifanya hakipo tofauti na mziki. Yani hakipo kabisa, sijaona tofauti na mziki. Yani hata kama nikifanya vitu vingine, kazi zingine nikifanya, lakini sijaridhika. Yani tofauti na mziki sijaridhika. Ndio maana inanichukuliaga muda mwingi mimi, inanichukuliaga muda mwingi naimba, naweza nikaamka hata usiku wa manane nikaanza kuimba ndani. Kwa hiyo huwa ninajisikia mimi mwenyewe burudani hata nikiimba mimi peke yangu. Yeah.
Okay, mimi naomba tuassume tuko Mara, ni BUTYAMA umesema? Ya, halafu tunaomba utupeleke Dar es Salaam sasa. Hii safari ilikuwaje mpaka tukafika hapa tulipo sasa hivi?
Hii safari ya kufika ni ndefu sana ya kufika hapa. Labda nianze kwamba mwanzo hadi kufika hapa mimi, hadi kufika hapa Dar es Salaam kuna kitu ambacho kimenifikisha au kuna mtu aliyenifikisha, lakini imeanzia mbali. Nakumbuka ilikuwa mwaka juzi, mwaka juzi ndo nimeanza
Unajaribu kumaanisha 2000 na ngapi? 18.
18 ndo nimeanza kuwa na harakati za kufika Dar kwa ajili ya kufanya mziki. Lakini sasa Dar sio kwamba unaweza, unajua sisi kule mikoani ukisema kwamba unaenda Dar kufanya kitu fulani, mtu yani anaweza akakushangaa kwa sababu Dar yani ilivyo, yani ukimwambia mtu kiukweli aweza akakufikiria kwa haraka haraka kwamba unaweza ukafika Dar ukafanya kitu fulani. Yani kwanza atakuangalia wewe ulivyo na atakuangalia na maisha yako, alafu ndo atatathmini na ile Dar ilivyo. Kwa hiyo ilikuwa kazi ngumu mimi kuondoka kule, lakini nilikuwa naamini kwamba ipo siku nitaondoka kule na nitafika. Lakini katika hiyo safari kutoka huko mimi hadi kufika hapa kuna kitu ambacho kuna mtu ambaye nimekuja kumtafuta. Yani nimekuja kumtafuta, yani kuna mtu ambaye nimekuja kumtafuta kuanzia huko.
Tathmini ya Dar es Salaam, tathmini ya watu, tathmini ya mtu mwenyewe na tathmini, yani ni tathmini ya yeye mwenyewe, maana watu huwa wanaanzia unapomwambia mtu ya kwamba bwana mimi naelekea Dar, kuna lile swali wanakuuliza wewe wa wapi? Sasa hapo ndo shughuli inapoanzia. Lakini yeye alisema anahitaji kufika Dar es Salaam, tunamuona yuko hapa, lakini pia watu walimpokeaje? Ndo kama hivyo walimtathmini kwanza alivyo, muonekano wake nadhani mtakuwa mnamuona, lakini pia wakaamua kuvuta huo muonekano mpaka kumpeleka Dar, yani Dar yenyewe, I mean Dar es Salaam wanavyoitathmini wao inakuwaje. Sasa kabla hatujafika kwa huyo ambaye ulikuwa unamtafuta, mimi nahitaji kujua baada ya hizo kashikashi zote kutokea, ya kwamba walikutathmini wakakuweka kwenye sura ambayo wao waliona hii hapa ndio yenyewe, wakaivuta Dar es Salaam, huenda labda kupitia maneno ambayo wanayasikia kuhusu Dar, lakini pia vitu vingine ambavyo vimekuwa vikiendelea kwenye television, wapi popote pale. Na sasa walikwambia maneno yapi labda mpaka ukaamua sasa, whatever the case is, natakiwa nifike Dar es Salaam?
Kitu ambacho walikuwa wakiniambia, yani ukimwambia mtu nataka niende Dar nikafanye mziki, anakuambia wewe bora ubaki ukalime, kwa sababu habari za Dar es Salaam wewe uende kabisa ukatoke, wewe huwezi ukatoka. Kwa hiyo kitu ambacho walikuwa wananiambia ndio hicho kwamba yani wewe Bora huo muda unaoharibu kwenda Dar es Salaam, sijui ukafanye muziki, sijui ukatafute mtu wa kukusaidia, sijui na nani. Wewe kwanza hiyo nani uwezi, yani uwezi ukafika hata kule. Na kwanza ukifika wewe yawezekana tukagongwa na gari, kwa sababu yani Dar es Salaam sisi tunavyoijua na watu wanakaa huko watu wakubwa tu. Kwa hiyo utaenda utaonekana wapi? Hao ndio vitu ambavyo walikuwa wananiambia vya kunikatisha tamaa na kadhalika vingine ambavyo hata sio ni hata kuvisema haitakiwi.
Pamoja na yote alotolewa, kashfa zote zingine ameshindwa hata kuzitoa, lakini bado walimwambia Dar es Salaam sio jiji lako, sio mji wako Dar es Salaam, baki hapa ulipozaliwa ili at least ulime upate hata hayo mahindi mabichi utafune, kuliko kwenda huko ukaishia kugongwa na gari. Lakini pamoja na hayo pia akaona hapana, haiwezekani. Mnaniambia hivyo, kama ni gari wacha linigonge, kama ni nini sijui, ngoja nikapambane. Mnasema wanaishi watu wakubwa, mimi mwenyewe mkubwa, huyu hapa mtu mzima tunamuona. Ehe, ikawaje?
Na nikaanza kwa sababu mimi kuna mtu ambaye alikuwa ananivutia sana kwenye muziki kwamba hata siku moja niwe kama yeye. Kwa hiyo nikaanza kumtafuta mtu mwenyewe ni Konde Boy. So nilianza harakati za kumtafuta.
Piga kelele kwa Konde yake wewe. Yes, Konde Boy ndo mtu alomsafirisha Beni kutoka Butiama Mara mpaka hapa Dar es Salaam. Yaani kujitoa sadaka kwa ajili ya yote haya, safari, kugongwa, kufanyeje, kufanya vyote hivyo, lakini yeye ni kwa ajili ya Harmonize. Konde Gang for everybody.
Unakumbuka nikiwa niko kwenye harakati za kuja Dar es Salaam, Konde Boy alikuwa anakuja sana kule kanda ya Ziwa. Kwa hiyo sometime unasikia kwamba bwana Konde yuko Mwanza, unaambiwa na watu kwa sababu kule nina watu Mwanza, unapigiwa simu kwamba wewe pacha wako yuko wapi? Yuko huku, amekuja huku, yuko sehemu fulani, yuko Mwanza, yuko wapi? Sasa uwezo huna wa kufika, hata kufika kule utafikieje? Kwa inakuwa ngumu. Mara ya mwisho ilikuwa Shinyanga nafikiri, nilipigiwa simu na watu wa Geita, wakanipigia, kuna ndugu zangu kule wakanipigia, wewe yuko, mnaweza mkanitumia nauli tu ya kwenda, mimi habari za kurudi nitajua mimi mwanaume, nitajua jinsi ya kufika. Kwa na mshukuru Mungu kwamba waliweza kunisafirisha kutoka kule nani Butiama na nikafika. Nilienda kwanza mpaka Geita. Nilipofika kule Geita sehemu moja napaita Mgusu. So nilipofika pale wakawa wamenipa ile hela. Wakanipa hela kutoka pale kwenda Shinyanga. Nilipofika Shinyanga mzee, yani kwanza ule ulinzi wenyewe tu huwezi ukamsogelea. Yani kwanza walipita, nakumbuka nilifika kabla show haijaanza. Show ilikuwa haijaanza. Ilikuwa ile mitaani. Kwa kwanza mitaani kwenyewe mzee jamu hilo. Gari, yani ukiona gari kwanza watu wenyewe nyomi, yani kumfikia kabisa yani inakuwa ngumu. Kwa hiyo nikasubiri kwamba nikasema kwamba nitaenda uwanjani, maana nilikuwa nimepewa hela ambayo inatosha na kulipia shilingi 10,000 ilikuwa ya kulipia kule uwanjani, tunaingia kumwangalia. Oh, tukaingia. Sasa nikaanza kufikiria kwamba sasa huyu jamaa mimi nitamfikieje huyu? Kwanza kule aliko huko nitamfikieje? Nikaanza kuangalia kwanza na ule ulinzi ulioko pale mzee balaa, ukicheza pale miguu yenyewe kwanza wakakuvunja. Unaona, kwa na watu niliokuwa nao kidogo walikuwa wanasema wewe usijaribu hapo, au unataka kufa hapo, huyo mtu mkubwa. Kwa hata kumfikia yani ilikuwa haiwezekani. Nilijaribu harakati labda za kukutana na wenyeji kwamba na wale wanaojuana naye ili wanisaidie niweze kumfikia, ikawa imeshindikana. Kwa ila sikuvunjika moyo, ni show ikaisha, pa kulala penyewe hamna. Nakumbuka nilienda kulala kwenye kibanda cha mama ntilie. Alikuwa amejenga pale, wanauza machai chai na nini, nikaenda nikalala muda asubuhi, nipigwa na mbu mzee, acha kabisa. Asubuhi nika hela nauli yenyewe sina, sina, nikapiga huko kwa marafiki na wenyewe, wewe ulienda kumwangalia, mwambie Konde akupe nauli ya kurudi. Nilikuwa na visimu viwili vya tochi, nikachukua moja ndo nikawa nimeiuza, nikarudi mpaka Mwanza na nikawa Mwanza sasa. Ila yani nia yangu mimi ilikuwa ni ya kuja sasa, ni kusema kwamba nikamtafute yani popote pale alipo, na alipo wapi ni Dar es Salaam. Dar es Salaam yenyewe mimi nilikuwa sijawahi kufika. Kwa nilikuwa naisikiliza tu yani na kuiangalia kwenye TV kwamba ile pale Dar es Salaam, unaangalia hata kwenye nyimbo watu wamerusha pale nini, watu wanaonyesha Dar es Salaam ilivyo, ndo naiangalia. Ndo nikawa nimeanza sasa harakati za kwamba nifike Dar es Salaam ili niweze kuonana naye.
Ndo nikakaa hiyo ikafika mwezi wa 12 ile moto sasa, yani unasikia kifua kabisa kinawaka moto kwamba lazima niende, yani lazima niende. Kwa nikajitia moyo, japo ilikuwa ni kazi ngumu, hata kupata nauli yenyewe ilikuwa shida. Yeah, hata kupata nauli yenyewe ilikuwa shida, lakini namshukuru Mungu kwa kutoka na watu kidogo kunakuwa na watu ambao wanajua kwamba huyu mtu anataka nini na Mungu anawatumia tu, unakuta wanakusaidia. Ukimuelezea mtu kwamba shida yako bwana, mimi shida yangu ni hii na hii. Kumbuka nilimuelezea mtu fulani kwamba bwana, mimi shida yangu ni ya kwenda Dar es Salaam, na kwenda Dar es Salaam nataka nikaonane na mtu fulani, mimi nia yangu ni mziki tu. Yani yule jamaa akaniambia nikupe kazi sijui ya nini, nikamwambia mimi hata kama ukinipa kazi nitaiharibu hiyo kazi hiyo. Yeah.
Kiukweli linapokuja swala la mafanikio, kuna mambo mengi sana ambayo huwa yanatokea hapa duniani. Wapo ambao wanatembea kwa miguu, sio kwamba wana shida, yani bali huenda labda mapenzi walionayo kwa mtu fulani yanafanya wao wafanye kile kitu, lakini pengine huenda ana shida, ana kiu ya kutaka kufanikiwa juu ya jambo fulani, anaamua kufanya jambo ambalo hakuwahi kulitarajia kulifanya maishani. Sasa hapa Beni naye anazidi kutuambia namna ambavyo alifight, alipigana kuhakikisha anakutana na Harmonize. Kwa bahati mbaya, safari ya kwanza ilikuwa ni Shinyanga, lakini pia hakuweza kufanikisha juhudi zake alizozifanya kutoka Butiama mpaka Shinyanga. Lakini pia akaona hapana, bado nina haja ya kufanya hili jambo, akaendelea. Na sasa hivi anatukutanisha na huyu mtu ambaye sisi hatumfahamu, atatuelezea yeye alimsaidia kwa kiasi gani kuweza kufanikisha safari yake ya Dar es Salaam. Aha, Beni, ulivyokutana na huyo mtu ambaye akakwambia kwamba sasa kazi labda hii hapa tufanya hivi, ulifanyaje? Ni nani kwanza?
Huyo jamaa ni tuseme ana urafiki na kakaangu kwa pale Mwanza, yuko Igoma pale Mwanza. Kwa hiyo nilipokutana naye na siko na kazi, nikamwambia bwana, mimi kwanza aliambiwa na kaka, bwana pale kwangu mimi nina msanii, kuna mdogo wangu huwa anaimba, yani anaimba, so kuna msanii ila hana kazi. Unajua maisha ya mjini. Yeah. Oh, hana kazi, kwa sijui tutamsaidiaje. Akamwambia uje umwambie aje. Sasa nilipoenda akaniambia sasa tufanye kitu kimoja, tukupe kazi ufanye. Nikamwambia yani mimi labda cha kufanya unisaidie tu hela, yani unisaidie tu hela nauli tu niende. Unaona, niende Dar es Salaam, mimi kuna kazi ambayo naitaka tofauti na hii ambayo nataka kunipa, hata kama ukinipa.
Samahani, wakati unaomba hiyo hela labda ya kuja Dar es Salaam ilikuwa ni mwaka gani?
Mwaka jana mwezi wa 12 nimesema.
Mwaka jana 2019.
19.
Okay.
Akawa akasita kwanza yule jamaa akacheka, wewe Dar es Salaam naenda kufanyaje? Ushawahi kufika? Nikamwambia mimi sijawahi kufika Dar es Salaam, yani nasikiaga tu. Kwa utakapoenda itakuweje? Nikakumbuka kwamba Dar es Salaam kuna rafiki yangu nishawahi kukutana naye kule Geita, alishahamia huku Dar es Salaam. So nikajaribu kutafuta mawasiliano naye, yule jamaa hata simu yangu yenyewe hapokei. Unaona, yani alikuwa anaiangalia bwana, nilipomwambia nataka kuja huko akaniambia bwana huku da unakuja kufanyaje? Nikamwambia mimi nakuja kwenye mziki. Mambo yangu haya ya mziki si unajua? Hatoka nimwambia hapo nakuja kwenye mziki, akakata na simu kabisa, nikawa namtafuta hapatikani. Unaona jamaa yule alinipa kiasi cha pesa ambacho ni shilingi, ilikuwa shilingi 45,000 ya nauli tu ambayo ya kutoka Mwanza mpaka hapa Dar es Salaam.
Kuna zile story ambazo huwa tunazisikia au tulikuwa tunazisikia sana wakati tupo mtaani, tukiambiwa ya kwamba unaenda Dar kufanya nini? Ni vile tunajua ya kwamba tulikuwa tunaambiwa Dar es Salaam bwana, ugali wenyewe ugali robo mnakula watu 10, eh? Sasa uende na wewe wa 11 ukaongeze familia inakuwaje? Hicho ndicho kilichomkuta Beni kwa rafiki yake. Baada ya kusikia tu ya kwamba anataka kuja Dar es Salaam, akaona usinitanie wewe, kuna nani huku? Muziki unaujua? Hebu ngoja niendelee. Baada ya 45,000 ilikuwaje? Aha.
Aliponipa ile hela kwao nikaona aibu kwamba kule ni hii hela nikikaa nayo kwao jamaa hata nidai ile hela, ataniambia nipe maana umeshinda kwenda. Sasa na kule najiuliza kwamba nikienda nitapokelewa na nani? Kwa nikawa na vitu viwili ambavyo naviwaza kwamba nirudishe hela, nitafute kwanza mtu ambaye kule atakayenipokea au nani. Lakini namshukuru Mungu kwamba nikapata mawasiliano na sister.
Sister yuko huko Kibaha huko. Nikapata mawasiliano naye, nilipewa mawasiliano, nilitumiwa na dada kwamba kuna sister kule, mtoto wa mama mkubwa huko anaweza akakupokea huko. Oh, we nenda. Nikawa amenipa namba, ndo nikawa nimemtafuta. Nikaja siku ya kwanza nikafikia kule Kibaha. Sasa mimi hata japo nimefikia pale, lakini roho yangu haijaridhika, haikuridhika kwamba hapa nimefika, lakini haijaridhika. Nikaona kwanza kwamba hapa, nikaanza kuwaulizia, maana mimi sio mwenyeji, wakaanza kuniambia sijui ukitoka hapa ukitaka kufika wapi unafika wapi kwa nikaona kwanza pale na banwa pale kufanya mambo yangu na banwa, afu kutoka ikabidi niondoke kabisa pale. Nikakaa siku moja ya pili nikaondoka. Ndo nakumbuka kipindi nilikuwa pale nikaomba simu, maana simu mimi wanatumia mtu ile zile kubwa kubwa hizi za nani hizi wanatumia za watu, naomba naingiza nani zangu natumia. Nikamwomba shemeji, mume wa dada simu yake, nikaanza mtandaoni kusearch, nikakutana na nani kijana mmoja kwenye nani mtandao, yule BSS, yule Hamisi yule wa BSS. Nikawa namwangalia, na namba akawa ametaka taja namba fulani. Sasa nikasema labda hasa huyu jamaa huyu labda anaweza akawa akaweza akanisaidia kwa kiasi fulani, hebu ngoja nijaribu kumpigia. Nikampigia yule Hamisi, nikawa nimempigia simu, nikamwambia bwana, vipi fresh, nikajitambulisha kama hivi nilivyojitambulisha, mimi nimetoka sehemu fulani. Yeah.
Sasa kiukweli inaweza ikawa inasikitisha kwa namna moja au nyingine, lakini ndio maisha. Mtu wanakwambia maji ukiyavulia nguo sharti uyaoge na sio kuyamwaga. Safari ya Beni imeanzia Butiama, lakini ikaelekea Shinyanga, imetoka Shinyanga ikaenda Mwanza. Mwanza tukiwa na 45,000 tukaona hapana, haitoshi, ni lazima kwa vyovyote vile tufike Dar es Salaam. Na Dar es Salaam bwana, tumefika Kibaha. Nikisema maili moja mtakuwa mnanielewa. Sasa Kibaha Beni amefika akaona haitoshi. Ndio, hizi ni imagination ambazo huwa tunakuwa nazo wengi pale ambapo unakuwa na shida yako, unatamani sana ufanye jambo lakini jambo lako haliendi. Unatamani sana ufanye kitu lakini unaona oh God, nawezaje mimi? Lakini Beni akaona no, siwezi kukaa hivi hivi, nipe simu shemeji na sachi Hamisi tena BSS Bongo Star Search inayoijua mimi nakula na wewe sahani moja. Au Beni aliamua kukutana na Hamisi kwa njia ya mawasiliano. Sasa naomba tu atuelekeze baada ya kumpigia Hamisi ilikuwaje, alijibiwa vipi, lakini pia mchango wa Hamisi BSS ni upi kwenye safari ya Beni kwenye hii tasnia ya muziki.
Nilipompigia Hamisi nakumbuka nilimtumia SMS mara kama mara 5 6 ajibu. Ila nikampigia kama mara, nakumbuka kama sio 6 kwenye 7 hata 8 kabisa, nikampigia simu haipokelewi. Nikamtumia SMS tena. Baadaye akanijibu, nakumbuka kama ilikuwa usiku sana, akanijibu bwana, samahani sikupokea simu yako, sikuitumia SMS, nilikuwa nimebanana, si unajua hizi kazi interview sijui na nini. Bwana, basi hamna shida brother, hamna shida. Ho, sijui mimi shida yangu ni hii na hii na hii na hii. Maana nitaja kituo kimoja sijui cha muziki nakotokea kwa nikaona kwamba nikifika pale, kwa nikaanza kupiga hesabu kwamba nikifika kule kwenye kituo pale alipo yeye naweza ikanipa wepesi wa kukutana na mtu nayemtaka. Oh, Hamisi akaniambia wewe uko wapi? Nikawa nimemwelezea kwamba niko Kibaha na nini. Hamisi akaniambia sasa uko mbali, siwezi kufika huko, kama unawezekana njoo huku uvuke uje huku Kigamboni huku. Nikawa nimevuka, nimeenda siku ya kwanza tukuonana, siku ya pili na yenyewe tukuonana, siku ya tatu na kipindi niko kule ikabidi nijichanganye mimi kiwa ni kwamba sijazoea ile kukaa na nini, nikajichanganya mtaani na kuongea na watu mitaani kwa nikapata watu. Yule jamaa niliyempata alikuwa ni wa huko Kibada huko, yani ukiwa Kigamboni kwa mbele kule kwenda Kibada nadhani kama 400 hivi. Akaniambia bwana, labda twende huku kule Kibada. Nikawa nimeondoka nimeenda mpaka Kibada. Tumeenda na yule jamaa. Yule jamaa alipofika kule tukapitiliza kwanza, aliniambia kumbe na yeye mwenyewe sio mwenyeji, tukapitiliza. Akaenda sijui mpaka
Usisahau kusubscribe, kulike na